Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba acha kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Acha kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tutakwenda kusoma moja kwa moja kwenye Petro, waraka wa kwanza wa Petro 4:15. Waraka wa kwanza wa Petro 4:15 ambaye anasema kwamba maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Narudia tena, Petro wa kwanza 4:15. Petro wa kwanza 4:15. Sasa maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Na Kiingereza hii eneo la mwisho la kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine imesema busy body in other people's matter. Busy body in other people's matter. Lakini pia tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 4:11 inasema tena mjitahidi kutulia na kutenda kazi na kutenda kazi na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Narudia tena, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 4:11, 4:11 sema tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. 12 nasema ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Msiwe na haja ya kitu chochote. Kumbuka tunajifunza kwamba acha kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Acha kujishughulisha na maisha ya watu wengine. Na Kiingereza kimesema kwamba busy body in other people's matter. Kwa kuna watu ambao hupenda kufuatilia maisha, hupenda kufuatilia sana maisha ya watu wengine. Kuna watu wako busy kufuatilia maisha ya watu wengine. Na Roho Mtakatifu kupitia Petro alikuwa anaonya kwamba watu wasijishughulishe na mambo ya watu wengine. Maana yake ni nini? Kwamba wajishughulishe na mambo yao. Kwa maana kwamba wawe busy na mambo yao, wawe busy na mambo ya msingi. Ukikaa na baadhi ya watu utaambiwa habari za watu wengi sana. Atakwambia habari za huyu, atakwambia habari za huyu, atakwambia habari za huyu. Kwa kuna watu ambao wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Busy body, Kiingereza kinaita kwamba busy body, busy body on other people's matters, on other people's matter, on other people's matter, busy body. Sasa Petro alikuwa analionya kanisa. Petro alikuwa anawaonya kwamba wasijishughulishe na mambo ya watu wengine. Kwa maana nyingine, don't be busy in other people's matter. Usiwe busy na mambo ya watu wengine. Usiwe busy na mambo ya watu wengine. Kwa maandiko yanaweka wazi kuwa mbali na kuteswa kama muuaji, mwizi au mtenda mbaya, pia kuna mtu anaweza kuteswa kwa sababu ya kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Kuna watu, kwa mtu anaweza kuteswa kwa sababu tu ya kujishughulisha na mambo ambayo hayamhusu. Kuna mambo ambayo hayamhusu. Anasema mtu asiteswe kama mwizi, asiteswe kama muuaji au mtenda mbaya, au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Kwa kuna watu ambao wanaweza kaishia kupitia mateso, na wakati mwingine wengine wameishia kupigwa kwa sababu ya kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Kwa maandiko yanajaribu kuweka wazi kwamba mtu anaweza kuteswa, anaweza kuingia kwenye shida kwa sababu ya kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Acha kuwa busy na mambo ya watu wengine, bali uwe busy na mambo ya msingi ya kutengeneza kesho yako. Bali uwe busy na mambo ya msingi ya kutengeneza kesho yako. Don't be busy, don't be busy body in other people's matter. Usiwe busy na mambo ya watu wengine. Usiwe busy na maisha ya watu wengine. Usiwe busy na mambo ya watu wengine. Uwe busy na kuitengeneza kesho yako. Uwe busy na mambo ambayo yanaitengeneza kesho yako. Acha kufuatilia maisha ya watu wengine, bali tengeneza maisha yako. Bali tengeneza maisha yako.
Tumia muda wako katika kufanya mambo ya msingi. Tumia muda wako katika kufanya mambo ya msingi. Tumia muda wako katika kufanya mambo ya msingi. Maandiko yanasema kwamba tunenende na hekima mbele hao walio nje, tukiukomboa wakati. Tukiukomboa wakati. Paulo anawaambia Wathesalonike kwamba kila mtu ajitahidi kutulia na kufanya shughuli zake. Ajitahidi kutulia na kufanya shughuli zake. Na mwana nyingine, tafsiri nyingine kwamba asijishughulishe na mambo ya watu wengine. Ajitahidi kutulia na kufanya shughuli zake na kutenda kazi zake za mikono. Na kutenda kazi za mikono. Tulia, noa kipaji chako. Waefeso anasema tena mjitahidi. Mjitahidi kutulia na kutenda kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. Kwa Paulo aliwaagiza kwamba watu watulie na kufanya kazi zao, wasiwe bize na mambo ya watu wengine, wasiwe bize na maisha ya watu wengine. Na Petro naye anawaambia kwamba mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji, mwizi au mtenda mbaya, au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine, ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Mungu hataki tujishughulishe na mambo ya watu wengine. Mungu anataka tuwe busy na mambo yetu. Mungu anataka tutulie na kufanya shughuli zetu. Mungu anataka tutulie na kufanya kazi zetu. Mungu hataki tuwe busy na mambo ya watu wengine. Na watu wengine. Therefore you have to mind your own business. Mind your own business. Usiwe na muda wa kupoteza kufuatilia maisha ya watu wengine. Usiwe na muda wa kupoteza na kufuatilia maisha ya watu wengine na kufuatilia mambo ya watu wengine. Mambo ya watu wengine. Anasema mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji, asiteswe kama mtenda mabaya, asiteswe kama mwizi au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Kwa maana yake kuna uwezekano wa mtu kuteswa kwa sababu ya kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Watu wangapi ambao wakati mwingine wamepigwa, wameishiwa kupigwa kwa sababu ya kujishughulisha na mambo ambayo hayawahusu? Kuna mambo mengi ya kuwekeza muda wetu. Acha kuwa busy na mambo ya watu wengine. Acha kuwa busy na mambo ambayo sio ya msingi. Uwe busy na mambo ambayo yanatengeneza kesho yako. Uwe busy na mambo ya kunoa kipaji chako. Uwe busy na mambo ya kutengeneza kesho yako. Kesho yako. Kesho yako. Paulo anawaagiza kwa Wathesalonike kwamba tena mjitahidi kutulia. Tena mjitahidi kutulia na kutenda kazi kwa mikono yenu, kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili msiwe na haja ya kitu chochote. Ili msiwe na haja ya kitu chochote. Kuna watu ambao kazi yao ni kuzunguka tu. Kuna watu kazi yao ni kuzurura tu. Matokeo yake wanaishia kwa kuwa wahitaji. Lakini Mungu anataka tuwe busy na kazi zetu, anataka tuwe busy na mambo ya msingi, anataka tuwe busy na kazi zetu na shughuli zetu, na wala tusiwe busy na mambo mengine watu wengine, kiasi kwamba mpaka inatupelekea tunakuwa wahitaji. Wahitaji. Anasema kila mtu ajitahidi kutulia na kutenda kazi kwa mikono yake. Kutenda kazi kwa mikono yake, wala siwe na haja ya kitu chochote. Wala siwe na haja na kitu chochote. Nakumbuka kwamba ninaposema kwamba acha kujishughulisha na mambo ya watu wengine, simaanishi kuwa usiwasaidie watu wengine. Simaanishi kwamba usiwasaidie watu wengine. Simaanishi kwamba usiwasaidie watu wengine. Maana Mungu anatutaka tufanye kazi ili tufanyike baraka kwa wahitaji. Maandiko yanasema kila mtu na afanye kazi ili apate kitu cha kumpatia mhitaji. Kwa uwe busy na kutenda kazi kwa mikono yako. Usiwe busy kuzurura, usiwe busy kuzunguka. Na kwa nini tunajifunza haya? Tunajifunza Paulo aliwaambia kanisa la Thesalonike kwamba mtu asiyefanya kazi na asile. Maanake kuna watu ambao walikuwa ni wazururaji tu, hawajatulia na kutenda kazi zao. Walikuwa wako busy tu kuzunguka nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, wala hawafanyi mambo ya msingi. Hawafanyi mambo ya msingi. Paulo akasema asiyefanya kazi na asile. Paulo aliwaagiza Wathesalonike kwamba kila mmoja na atulie na atende, atulie na atende shughuli zake, na atende kazi kwa mikono yake, na atende kazi kwa mikono yake. Anasema kama tulivyoagiza. Kwa Paulo aliwaagiza kwamba kila mmoja na atulie, atende kazi kwa mikono yake, atende kazi kwa mikono yake. Petro anawaambia Kwamba mtu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Manake kuna watu ambao wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Kuna watu ambao wako busy na mambo ya watu wengine. Kuna watu ambao wako busy kufuatilia maisha ya watu wengine. Lakini Mungu anataka tutulie na tufanye kazi zetu. Mungu anataka tutulie na tufanye kazi zetu. Na tufanye kazi zetu. Tumie muda wetu katika kufanya mambo ya msingi. Tumia muda wetu katika kufanya mambo ambayo yanaitengeneza kesho yetu. Tusitumie muda wetu katika umbea. Tutumie muda wetu katika kutengeneza kesho yetu. Tutumie muda wetu katika kusoma neno. Tutumie muda wetu katika kuomba. Tutumie muda wetu katika kufanya kazi kwa mikono yetu, ili tusiwe na haja ya kitu chochote kile. Ili tusiwe na haja ya kitu chochote kile. Na kitu chochote kile. Tusiwe busybody in other people's matter. Petro akisema kwamba don't be a busybody. Busybody in other people's matter. Busybody in other people's matter. Usiwe busy na mambo ya watu wengine. Usiwe busy na kufuatilia maisha ya watu wengine. Uwe busy na kufanya shughuli zako. Uwe busy na kufanya kazi zako za msingi za kutengeneza kesho yako. Uwe busy na kunoa kipaji chako. Uwe busy na kutengeneza kesho yako. Uwe busy na kutengeneza kesho yako. Uwe busy na kutengeneza kesho yako. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Na kuanzia sasa fungua ukurasa mpya maisha yako. Acha kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Acha kuwa busybody in other people's matter. Shughulikia, uwe busy na shughuli zako. Tulia na utende kazi kwa mikono yako ili uweze kuitengeneza kesho yako na usiwe na haja ya kitu chochote kile. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita maneno yote. Amen.